Katika Zaburi ya 125 mstari wa kwanza. Zaburi ya 125 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, lakini wakaa milele. Siri moja ya kumtumaini Mungu. Ukimtumaini Mungu unageuka kuwa mlima. Yaani ukimtumaini Mungu, once unapoanza kusema sasa Mungu ninakutumaini, ninakutegemea katika elimu ulionipa, katika kipawa na karama ulionipa, katika nafasi ulionipa, katika kiti hiki ulichonipa, hapa uliponipa kuketi, hapa uliponipa kama kufanya biashara, ninakutumaini wewe. Ghafla unageuka kuwa mlima. Mimi ni miongoni mwa watu wachache, labda miongoni mwa watu walio wachache walio wengi ambao tumezaliwa kwenye milima inayoeleweka duniani. Mimi ni mzaliwa wa mlima Kilimanjaro. Natokea Kilimanjaro, kwetu Kilimanjaro. Mlima nimeuona tangu nazaliwa, uko pale. Ninazeeka sasa, mlima uko pale. Hayo makofi hayaeleweki. Nataka niseme nini asubuhi ya leo? Nimeuona mlima Kilimanjaro tangu nikiwa mtoto. Nimesafiri mie kuja kukaa Dar es Salaam, nimeuacha mlima Kilimanjaro pale pale. Watu wengi wangetamani mlima Kilimanjaro uhamie kwao, lakini haujawahi kuhama na hautakaa uhame. Hata Kenya wangetamani uende kwao, lakini bado upo Tanzania, mlima Kilimanjaro. Once unapomtegemea Mungu unageuka mlima. Kausukume mlima Kilimanjaro uhamie Tanga, nenda. Kausukume uhamie Dar es Salaam, kausukume uhamie Taveta, uko pale. Kilimanjaro is there forever. Na mimi nataka nikuambie, wamtumainiao Bwana wanageukaga kuwa milima. Wakusukume kwa umbea hautatikisika. Wakusukume kwa uchawi hautatikisika. Wakusukume kwa maneno mabaya hautatikisika. Wakusukume kwa kukuchafulia jina hautakaa utikisike. Wewe ni mlima, maana wamtumainiao Bwana ni kama mlima. Oh my God, oh my God, oh my God. Unajua tukisema tukitumia mlima Sayuni, wengine hatujafika hapo kwenye mlima Sayuni tukauona. Lakini kucontextualize, kusababisha iwe halisi, nataka nikwambie kwa content yetu na kwa maudhui na muktadha wetu hapa tulipo ni mlima Kilimanjaro. Sasa ukimtumaini Bwana unageuka kuwa mlima ambao hautikisiki. Na watu wengi nataka nikuambie wameshahangaika na wewe sana, lakini wewe ni mlima. Tatizo wewe ni mlima, hauwezi kuhama. Mahali Mungu alikuweka utaendelea kuwepo hapo. Kwenye hiyo kipawa utakaa, kwenye hilo jina Mungu alilokupa utakaa, kwenye hiyo biashara utakaa, kwenye hicho kiti utakaa, kwenye hiyo nafasi utakaa. Wanasukumaga lakini hawajawahi kujua wewe ni mlima. Acha nikuambie hivi leo, wewe ni mlima kwa kuwa unamtumaini Bwana. Hakuna namna utahama kwa jina la Yesu Kristo. Wamtumainiao Bwana ni kama mlima. Wamtumainiao Bwana ni kama mlima ambao hautikisiki, wakaa milele. Na mimi ninakuombea wewe na familia yako, Mungu akubariki na watoto wako na uzao wako. Ninyi ni mlima, hamtatikiswa na uchawi, hamtatikiswa na uganga, hamtatikiswa na nyakati ngumu, hautatikiswa na chochote, hautikisiki, wakaa milele. Wako wapi watu wachache wanaosema nitakaa milele? Yes, utakaa milele. Kuna watu wanasema tutaona, sasa hivi amepata favor kwa sababu fulani ni fulani. Tutaona kama kipindi kijacho, tutaona kama ataendelea kukaa kwenye position kwenye hiyo biashara, tutaona kama. Na Waswahili wanasema aliyeko juu mgoje chini atashuka. Hautakaa ushuke, utaendelea kupanda kwa jina la Yesu. Na kwa sababu wewe ni mlima, hautatikisika, wakaa milele. Oh my God, oh my God, oh my God. Kuna wengine umesemwa sana kwenye midomo ya watu, tunamsubiri tuone ataanguka tu, hatafika mbali sana, tunajua hatafika mbali. Mpaka na wewe usiku ukilala unajioteaotea maoteaotea yako ya kushiba ugali, huenda nitakuja labda ninaona karibu nitaanguka. Hauanguki, utakaa milele, maana wamtumainiao Bwana ni kama mlima. Wako wapi watu wachache wanaosema amina na Wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Wengine wanaona watoto wako hata asubuhi ya leo school bus inakuja kuwachukua, wachawi wako tu mpaka mtaa unaoishi. Anasema tutaona kama baba yake ataendelea kupata hizi hela na mama, kuna siku ya mabasi yatakuja, yatakuja mpaka na ya chuo kikuu yatakuja pale pale. Oh my God, oh my God, oh my. Wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika milele. Ninakwambia mimi natokea Kilimanjaro, naiona iko pale na haitakaa ihame. Na washindi wachache waseme amina, na Mungu akubariki. Wako wapi watu ambao wanasema mimi na nyumba yangu ni mlima wakaa milele na hatutatikisika, hatutakaa hata kama wanaotusukuma ni wengi. Hata Daudi anasema ulinisukuma sana adui yangu nianguke, lakini Bwana akanitengemeza. Kwa kuwa mlima haujawahi kusukumwa na Kilimanjaro haijakaa isukumwe ihamie Tanga, na mimi nasimama kwenye madhabahu hii, wewe ni mlima wa kusukume kwa kila kitu, hautakaa utikisike, utakaa milele. Uwezo wako wa kiuchumi, uwezo wako wa kifedha, uwezo wa influence, uwezo wa jina, uwezo wa kibali, uwezo wa mamlaka, uwezo wa kukubalika, hautakaa uharibiwe na watu wanaosimama kinyume chako duniani, kwa sababu hii moja tu, wamtumainiao Bwana wamegeuka kuwa milima. Nione milima inayoweza kumpigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Iko wapi hiyo milima asubuhi ya leo inayosema mimi ni mlima, hamtanisukuma kwa maneno, hamtanisukuma kwa uchawi, hamtanisukuma kwa fitina, hamtanisukuma kwa mauti, hamtanisukuma. Mlima, pigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya! Naomba uketi. Wewe ni mlima, na mimi kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo na kwa nguvu ya neno la Mungu na kwa neno hili ya neno la Mungu lililohubiriwa asubuhi ya leo, ninakutangaza kuwa wewe ni mlima usiotikisika milele na wakaa milele, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amina, na milima impigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya.